Have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well.
Kwa majina yangu ni Mama Mlezi Agnet Egesa, ambapo tumetembea katika assembly ya Nasewa Church, ambapo tumefundisha watu kuhusu mapenzi ya Mungu, kuzingatia huduma na hata kuwa na bidii ndani ya wokovu, ambapo kitabu kimekuwa Isaia mlango 49, mada yake ikawa kuhusu ukombozi kwa wana wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, wana wa Mungu wazingatie mapenzi ya Bwana na wazingatie mwito wa Mungu na kutii haki na hukumu zake. Manake ni Mungu wa kutenda, na ni Mungu anapokuita anakupea nafasi yenye baraka, nafasi yenye uwezo wake katika baraka zake. Mnapotazama mzingatie makazi ya Mungu na wokovu wake aliyowaitia katika wamama, mlee makanisa katika bidii, katika umoja, na haswa mkatae njia mbili na njia ya dhambi, manake Yesu mwenyewe ni mweupe. Katika hayo mtie wokovu wa Baba, manake ni Mungu wa baraka. Na katika hayo mnapotazama na kusikiliza, wacha Mungu wa amani awabariki na watie bidii. Kwa nini? Kwa neno. Haleluya! Katika haya yote nimeongea, chukua nafasi yako mpe Mungu. Katika haya yote ubarikiwe sana, na mtumishi karibu tupee neno. Unaposikia Mungu amani akubariki.
Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Unajua Yesu ni mtu tofauti. Amen. Amen. Kitabu chetu ni Isaya nabii mlango wa 49. Unajua Yesu mkisema Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ni Mluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Pigia Yesu makofi. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako. Nataka nikwambie ukombozi utaingia ndani yako hata ndani ya nyumba yako. Amen. Amen. Ninajua wakati niingia hapa sikujua huyu jamaa na bibi analeta mtoto. Amen. Amen. Wakati huo nilipoona analeta mtoto nimeshangaa kwa maana Yesu ni wa ajabu. Amen. Amen. Wakati ulikuja tulikuwa nasema anaanguka kifafa ama silikuwa hivi? Sasa akianguka hata hapo. Leo usemelea mtoto tunaona. Umeona akianguka? Leo si ni muziki peke yake. Sasa ambie jirani yako Yesu anafanya. Yesu anafanya. Amen. Amen. Unapoona kati ya utukufu Yesu anaposimama, hakuna lisilowezekana. Nyumba yako hata kama itabadilishwa, Yesu atakupea. Amen. Amen. Kama unatamani mtoto iko tu hapo utachukua na nenda. Haleluya. Amen. Kama unaonanga nyumba yako haina mtoto utachukua leo utaenda naye. Haleluya. Amen. Hakuna aliyefungwa saa hii, ni kuitisha watoto na wanaingia. Unaita tu. Peleka kwa huyo nyumba watoto, iwe vijana iwe wasichana wajae. Amen.
Amen. Tasoma maandiko ya Isaya 49. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana.
Yes, yes.
Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu.
Yaani aliniita tangu tumbo la mama yangu akanitaja. Amen. Amen. Nataka nikwambie ndani ya huduma yako ya Bwana amekutaja tangu tumbo la mama yako. Haleluya. Amen. Ingekuwa hivyo ungekuwa unaenda kanisani. Walioitwa ni wengi, lakini nataka nikwambie uchaguliwe. Amen. Amen. Unapochaguliwa huduma yako itainuka juu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.
Naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali.
Yaani kinywa changu ni upanga mkali inakata mapepo. Haleluya. Kinywa changu amekifanya ni upanga, inalaani nyoka zinauawa. Amen. Amen. Ama Lako naye unajua utaipata. Leo mji iko mbaya. Hiyo hatari imetangazwa. Haleluya. Kenge zitatoka, msekobe wataondoka leo. Amen. Amen. Yesu anataja kufungua. Haleluya. Amen. Mdomo yenye upanga. Amen.
Katika kivuli cha mkono wake amenistiri.
Yes.
Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Yaani mshale uliosuguliwa, amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Amen. Amen. Imesuguliwa kupigana na adui wako. Haleluya. Amen. Na wengine wamekufunga, wanasema huwezi barikiwa. Kwa jina la Yesu utabarikiwa. Amen. Aliyosema nyumba yako itasimama, Yesu ataenda kusimamisha leo.
Katika podo lake amenificha.
Amenificha katika podo lake.
Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuza.
Yaani katika wewe nitakutukuza. Ibeso antan glory sky. Ribosha glory land. Pa atakutukuza. Amen. Amen. Anapokaa mbele yako, baraka zako zitafunguliwa. Hata mtu aseme ona vile anajifanya. Nataka nikwambie, penda kazi ya Mungu utapewa. Haleluya. Amen. Amen. Najua wakati nilikuja Nasewa nilianza na mabasikili. Imefika mapikipiki. Imefika motoka. Si unaona? Amen. Amen. Kwa ajili ya kuweka bidii Mungu atakupa kitu. Haleluya. Amen. Imebaki kuona helikopta ikianguka. Haleluya. Amen. Maana Yesu sasa yuko tayari, ako kwa mwendo. Nyumba ya Mungu itafunguliwa.
Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida.
Hey!
Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu.
Yaani nimefanya kazi ya Mungu bure. Nimejitaabisha. Naenda kanisa sijabarikiwa. Na kila saa mimi ni kila saa nikienda maneno. Wewe ndio na maneno. Amen. Amen. Toka kwa maneno fanyia Kristo kazi. Amen. Amen. Maneno ulio nayo wachana nayo. Hawe na macho ione lakini isiweke ndani ya moyo wako. Amen. Amen. Achilia moyo wako, Roho wa Mungu ataenda kukupa kitu. Amen.
Amen. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele yake tena.
Yaani nimletee Yakobo tena Israeli wakusanyike. Nataka nikwambie maisha yako. Perez, I know the lands glory. Pa, najua Mungu atashuka mbele yako. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo kanisa inaposhuka Roho Mtakatifu iko ndani na watu watoi inakuwa makosa. Amen. Kwa maana Roho hako hapo. Kama angekuwa hapo unaona nagagua pepo napiga. Amen. Amen. Tumesuguliwa, msali iko hapa. Hallelujah. Amen. Hata kama walikataa baraka yako haitakuja, Mungu atakupea. Amen. Hallelujah. Amen. Wenye walikucheka, wanataka wafike mahali walikucheka, waseme, "Oh, tulichekanga ni mtu huyu, kumbe ni yako na vitu." Amen. Amen. Ng'ombe yako iliyokataa kuzaa itazaa upakamue. Hallelujah. Amen. Yesu anapobadilisha uvunje madhabahu, Yesu atatenda kazi. Hallelujah. Amen. Ni kitu tu ya kujitoa kufanya. Amen. Amen. Ni neno ndogo kwa Bwana, kwa maana yeye na wengi. Nataka ni neno ndogo wewe kwa mtumishi. Hallelujah. Amen. Wakikwambia fanya huduma, fanya. Amen. Amen. Yaani usiinue kabila za watu. Yaani ukabila, nimekuwa kuwa mtumishi mdogo uinue kabila za watu. Nataka nikwambie Yesu akikaa ndani yako, hata kama ulifungiwa wapi utafunguliwa. Amen. Hata kama walisema huwezi utafunguliwa. Amen. Na huyo aliyesema atabeba mzigo yako, mzigo atamrejeshea mwenyewe. Amen. Haleluya. Amen. Funga watoto wako, wewe wake ndio wanaenda kufunga leo. Amen. Atamrejeshea hiyo mifugo.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
Yaani nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Utakuwa nuru ya nini?
Mataifa.
Umeona vile tumekuja hapa, dalili inaonyesha kanisa litajengwa. Amen. Amen. Hiyo ni dalili. Tuliwaambia tukija dalili inakuwepo. Mifuko sasa tumepata ngapi? Bricks tumepata. Mifuko mbili itaendesha. Amen. Amen. Si mbili tena, ingine itakuja. Haleluya. Amen. Tuna wenye wanatamani kazi iendelee. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti ninapomzungumzia huyu, yeye atakuweka huru. Amen. Amen. Hata kama walikucheka, mwenye alikucheka mpaka atakuomba chumvi.
Nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Uwe wokovu wangu hata miisho ya dunia. Unapokuwa nuru, ndio unapoona Yesu, unapomwongelea huyu, yeye hubadilisha. Amen. Amen. Nimwambia nikujana baskeli. Mvua inanyesha, inakuja na baskeli. Amen. Amen. Wananibeba kwa milima ya Mbale. Siku tulichanga hii pesa ya kanisa hii, tulichangia hapo. Baskeli karibu ilikuwa imetuua. Mama huyu alikuwa ameanguka kwa sua. Mtu anambeba na hana breki. Kikiri, kikiri, kikiri. Lakini akaruka ng'ambo akasema, "Wacha mimi." Amen. Amen.
Ndio unapoona vijana mlio hapa mfanye kazi. Amen. Amen. Inuke mfanye kazi ya Mungu. Haleluya. Amen. Hatutaki degree hapa. Ati itafanya nini? Hata kama ulifika standard 4, fanya huduma. Haleluya. Bora umejua kusoma Biblia. Amen. Amen. Hata kama hujui, unaweza kuwa na maono kuambia mtu, soma mahali fulani na usifafanue kama mimi. Haleluya. Amen. Na Roho Mtakatifu anaongea. Haleluya. Amen. Ukingojea ati utangojea degree, professor utamuona hapa. Ni sisi. Amen. Amen. Unapoona Yesu anapobadilisha ndani maneno yako, Yesu anabadilisha maisha yako yote. Yaani baraka zako zikuje zote. Watoto wako watafanikiwa. Amen. Amen. Shetani anapoona watoto wanaimba vizuri namna hiyo, naye anakuja anagusa moja. Uzuri tulikuweko tukamwambia huwezi kuwagusa, lazima huduma ufanye nini?
Endelee.
Unaona vile nyimbo zimeimbwa hapa. Sasa hizi zinaenda nje, hata watu wengine wataona, hata wasiwale wataona, waone. Hawa Nasewa wamechezaje nao. Amen. Amen. Kama wanacheza namna hiyo watachange kucheza. Haleluya. Amen. Waliona hao wakizika wamezika mpaka vile wanamalizia na wanaenda na yao. Haleluya. Amen. Hii inaenda YouTube, ukiweka bundle lazima uione. Amen. Amen. Utaona Nasewa iko kwa bundle itaonekana. Bora uandike Church of the Lord Revival Ministry, utaona naleta kanisa la Nasewa. Haleluya. Amen. Unaweka bundle
Mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu.
Bwana ni mkombozi wa Israeli aliyodharauliwa na wanadamu. Watu watakudharau. Hata vile tumedharau hii kanisa, itashinda makanisa yote. Amen. Waona tunapea hao watu hasira. Amen. Amen. Kilichodharauliwa kitaleta hasira. Wengine watakuja hapa tena kupiga picha waende wajenge mara pili. Wajua hao watajenga kwa mfano gani? Amen. Amen. Kitu kilichodharauliwa, wachana nacho. Mungu yuko hapo.
Amen. Yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wa hao watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu Bwana aliye mwaminifu, Mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua, Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu.
Nimekujibu. Wakati umekubaliwa umefanya nini? Wakati wanasema tutawaombea ujenzi, wamejibu na simiti. Ni wakati uliokubaliwa. Simiti zimeanza. Amen. Hiyo tumekuja tu kidogo. Tujaongelea maneno ya kuchanga. Haleluya. Saa ingine leo wangechanga simiti ngapi? Moja. Lakini changizo wakasongeza. Sasa Mungu akasema, hiyo simiti yenye nilikuwa nataka kuchanga leo, wacha tuwapee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, vita unaopigana hivi ni vita rahisi. Mwanadamu atasema vyake, lakini maisha yako yatafunguliwa. Maisha yako yatakuwa huru. Hata wale wachawi wanaposema wewe hutabarikiwa, ati huyu mtu hatapokea mtoto, walikuroga kwenu, hii nyoka itakuacha. Hata mtungi yenye ulikuweka ndani itapasuka tu na mtoto anazaliwa. Amen. Amen. Si ama hapa. Nilienda Bunyala, mtu alifungiwa kwa chupa. Msichana alifungiwa kwa chupa, anazunguka tu hapo. Hata bwana apige mateke, bwana anyonge, nakaa tu. Mati si uende kwenu, ati hapana. Akakutana na mimi, nikamwambia, "Pasua hiyo chupa!" Alipopasua, msichana alitoka kwa mbio, ajabu, mateso ikaisha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Sasa hakuna kitu naona hapa kiko kigumu. Ukiona wamekufunga, Yesu atakuachilia. Amen. Amen. Gereza waliokuweka ndani watakutoa ndani.
Amen.
Na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa.
Yaani nitakufanya uwe, nitakuhifadhi kwanza. Nikutoe uwe agano la watu hawa. Ndio unapoona Yesu akikaa ndani ya maisha yako. Mimi nashangaa. Unaona mtu ako kanisani hata haelewi kama ako kanisani. Amen.
Amen.
Ajui. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Yaani ukiwa ile kitu walikuwa wamewanyang'anya, watarudishia. Amen. Amen. Urithi utarudishiwa, urithi wako ilikuwa ukiwa watu walisema hutapata, kwa jina la Yesu utapata.
Amen.
Kuambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, jionyesheni.
Yaani waliofungwa tokeni, walio gizani mjionyeshe, mmetoka katika giza. Amen. Watu wengi wakipona, nasema mimi naenda kanisa langu. Ndio ulikuwa ndani, walikuwa wamekuponya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuna watu wamefunguliwa, hata ule walikuja nao Mumias ilikuwa mambo magumu. Hata kulingi bwana aka namna hii, kuna ladies. Grace ameleta tu. Wakati dakika kidogo tu, unaweza kunywako afya. Unajua kuwa na mlianga. Akasema, wakaenda wakaleta. Akachukua keki ya kupola. Kama mzima kuanzia sasa hivi. Amen. Amen. Mpaka leo. Haleluya. Amen. Amenishuhudia nilipona siku ile bila kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Gladys naye kuja kwa boma anapata shetani ametangulia huko. Mateke na ngumi ziko kwa boma. Unaona vile Mungu wako.
Huyo ni shetani. Hataki uokoe watu. Unajua shetani ni mkora. Wewe ukifanya pande hii ukiokoa mwingine naye anakimbia kwa boma yako.
Watajilisha katika njia na juu ya majabali watapata malisho.
Yaani utapata malisho katika majabali. Bwana atatupea baraka, maisha yetu itafunguliwa. Amen. Amen. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti ninapomzungumzia huyu, Ereso amaido leva power this can. Anaanza leo. Pa anaweza shuka kati yenu anafungua kila mtu. Amen. Amen. Baraka zenye mnaonanga hakuna, uchovu tu wako. Mimi nimechoka sitaenda mkutano, anakuongezea uchovu. Mimi nimechoka mkutano mwende, anakuongezea ingine. Sasa utachoka, utakuwa ukienda mkutano. Haleluya. Utaona kiu. Bwana atakuwa mbele yako, utaona kiu utaitoa tawali. Tunapoona Yesu wa Nazareti ninapozungumzia huyu, ye akikubariki amekubariki. Amen. Amen. Hata wakatae, hata waseme nini, oh ameenda kwa kanisa la ngoma, ameenda kwa kanisa la majini. Kweli tuko na anaitwa Yesu. Yesu ni jini, linameza majini yote. Bwana asifiwe sana. Linameza hata nyoka zako. Haleluya. Ukiwa na msekobe mpaka atatoka mahali anaishi aishi mahali pengine. Kwa maana malaika ataenda kumtoa na anamtupa. Na mtu anafunguliwa. Amen. Amen. Haleluya. Ukiwa hapa wacha wasiwasi. Yesu atakupa haja ya moyo wako. Amen.
Amen. Hawataona kiu, hari haitawapika wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, naam karibu na chemchemi ya maji atawaongoza.
Njia magonjwa waliokuwekea utakuwa ukiumia, wataifanya hapo hiyo njia. Amen. Amen. Malaika watapita hapo na nyumba yake itafunguliwa. Amen. Amen. Pesa inaingia kwa mkono, inatoka, inatoka. Pesa yangu sijui mahali inaendanga. Unajua mahali inaendanga. Kwa maana ikiingia na magonjwa iko, si imeenda mahali inaenda. Ikiingia na mtu wa deni ameingia, si unajua mahali inaenda. Sasa unaweza kusema tu pesa napata na sijui mahali inaendanga. Yaani hujui. Bwana asifiwe sana. Amen. Huwezi kosa kujua mahali kitu chako kinaenda. Haleluya. Tunapoona Yesu wa Nazareti anapokaa mbele yako, nataka nikwambie milima iliyo mbele yako hiyo imekuzuia kufanya kazi ya Mungu, Bwana ataifanya hiyo njia. Amen. Hiyo ndio huduma utafanya.
Na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama, hawa watakuja kutoka mbali, tazama hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu.
Yes, nchi ya Sinimu watakuja kutoka magharibi, mashariki watazunguka. Yesu wa Nazareti atashuka mbele yako. Yesu anaposhuka kutoka mbinguni anatupaka mafuta makuu, baraka zitashuka. Amen. Amen. Ni kitu gani unayo usifunguliwe? Ni kitu gani wamekufunga usiwachiliwe? Ni baraka gani wewe mtu alikatalia wewe? Nataka nikwambie Yesu atakupa baraka yako. Amen. Amen. Wenye alikucheka mpaka atakuomba kitu.
Imbeni enyi mbingu, ufurahi enyi nchi. Paseni sauti za kuimba enyi milima. Kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa.
Amewafariji watu wake. Amewafariji watu wake walioteswa na watu wengine, walioteswa na waganga, walioteswa na wachawi, walioteswa na ukoo, walioteswa na mambo yote, walioteswa na wenye wivu. Mtu yote akiinuka juu wanataka arudi chini. Amen. Amen. Nakwambia leo hii wivu, mwenye wivu atabeba wivu wake. Leo utabaki na moyo wako, watoto wako watafunguliwa, watafungua hao.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Yes.
Je, mwanamke aweza kusahau mtoto wake anyonyaye? Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Mwanamke anaweza kusahau mtoto wake ananyonyesha kweli? Amen. Amen. Pia Bwana hata kusahau. Unapotumaini umfanyie kazi atakulipa. Sisi mshahara tunalipwa saini nyingi. Tangu tukuje tumekula mishahara mingi. Tumekula ugali wa muhogo. Tumekula samaki. Tumerarua makuku. Ai, tumekunywa machai ile tikini tikini. Hapana machai ile wasimama mbali na tupe maziwa baba hapa. Haleluya. Mishahara ndio hii. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa mshahara utatafuta mshahara kubwa utapata wapi? Ndio wamekutengenezea tu maziwa walimwaga namna hii. Hapana mtu asimame mbali na aseme. Mwingine anaanguka chini, mwingine anaanguka ndani. Unaona kikombe moja na unaona mwili unasema, oh, wewe uko sawa sawa kwa maana wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Amen. Nataka niwaambie mnapokaa katika kanisa, ukiona moyo wako na kitu cha kushuhudia kwa kumletea Mungu kanisani, toa. Amen. Amen. Ukiona nitaleta bricks, beba leta. Haleluya. Kwa Hiyo brikisi itakufungua kitu kikubwa ndani ya maisha yako.
Amen.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima.
Bwana amechora kwa vitanga ya mikono yake. Yaani amekuchora, akifanya hivi makono na unabarikiwa. Haleluya. Akifanya mikono unafanya nini? Nao jamaa wanakuja tu kunyakua baraka zetu. Tulikuwa tujawaza mtu kutoa simiti. Wanatupa pesa kwa meza hapa, tayari washatupea nini? Sisi hatujakumbuka mfuko
Hao wote wanakusanyika na kukujia.
watakukujia wewe. Watu wanakusanyika wakuje wao waokoe. Ndio unapoona umechora vitanga vya Mungu mkononi mwako. Nataka nikwambie maisha yako haitafanana ya mtu mwingine. Amen.
Amen.
Maisha yako hata kaburi kama iko tayari, Mungu atafunika.
Amen.
Amen. Amen. Baraka huko nambo, oh, mimi oh, sina mbele sina nyuma. Utakuwa na katikati sasa.
Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi harusi.
Yaani utajivika hao. Utaonekana kama bwana harusi. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anapokuja mbele yako atakufunika, hatakulisha, hatakunywesha, utakaa na baraka. Amen. Amen. Yaani Mungu anapofuta utakuwa mwembamba, utakuwa mnono. Ulisema kanisa ni kubwa. Unajua wakati mtajenga hii kanisa mtasema tujenge kidogo kwa maana hatuna wa. Baada ya kuisha umejaa. Kila mzee utasogeza wapi? Bwana asifiwe sana. Yes.
Kwa maana nitateta naye atetaye nawe,
Yaani ule anateta na wewe Bwana atafanya nini? Ule anateta na wewe anataka kupigana na wewe, Mungu atateta na yeye. Amen. Amen. Na ule aliyekuchukia Mungu atachukiana na yeye. Biblia inasema atafanya ule aliyoteta na wewe atete na yeye.
nami nitawaletea wana wako wokovu.
Nitaletea watoto wako nini? Watu wakiimba wanaona Yesu yuko mbele yao. Wataona utukufu wa Mungu yuko mbele yao. Uponyaji unaingia ukimwambia Yesu Baba uniponye, anaponya saa hiyo. Amen. Amen. Nataka nikwambie leo hii pumzi inapokupita kwako tu unapona. Haleluya. Wewe umengojea nikuguze kichwa, lakini nataka nikwambie pumzi peke yake imetosha. Haleluya. Nikipumua tu namna nikuje kwako wewe utapona. Kwa maana nikwambie hivyo, kama mtu aka Amerika anasema niombee kwa simu, si ni pumzi inakuwa kwa simu peke yake. Hata kwenda kwa simu ni ngumu. Na unaomba nasema tutapona. Haleluya. Nataka nikwambie pumzi yangu peke yake imetosha, kukuweka kwa kichwa havitoshi.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe,
Yaani wale wanaokuonea tawalisha nyama yao wenyewe. Chura sawa sitachinjwa. Haleluya. Murukenge. Hiyo pako ifikie ndiyo ianze mbio. Amen. Usipoigusa alafu inakimbianga kama nini. Inaingia kwa shimo. Pum! Ai, mtu alikuwa ananifuata. Amen. Amen. Na ukipata kama imekaa kwa mikono, fanya mikono hivi. Unapoona Yesu akikaa ndani ya maisha yako, fungua masikio yako, fanyia Mungu kazi. Amen. Amen. Fuata neno la Mungu. Fuatilia. Fuatilia paka mwana anaingia paka kwa kitanda ndani. Amen. Haleluya.
na hao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe
Yaani watalewa kunywa damu yao wenyewe, Mungu atawarudishia wale waliokufunga. Amen. Watalewa kunywa damu yao wenyewe.
kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kuwa mimi ni Bwana.
Watajua mimi ni Bwana wa mwili. Ndio unapoona Bwana anapokuwa mbele yako. Mimi nashangaa kanisa, Yesu anapokaa mbele yako hata una furaha kwa kanisa. Ukikasirika kwa kanisa unazeeka. Hata kama wewe ni msichana unakuwa umezeeka huko. Hata utaweka meno. Yaani Mungu asikie akiguza watu meno pia akuguze. Wamera sina mno. Ulimloseta mkanisa. Wewe ni mchai hata kanisani. Siku nyingine furahia kwa maisha yako. Yesu akupake mafuta. Amen. Amen. Vita vitakupiga lakini baraka zitakuja. Amen. Amen. Lakini Mungu anaweza chelewa. Alichelewa mpaka Lazaro akakufa, yakaenda akamuinua. Amen. Amen. Mpaka uchekwe kwanza ni baraka yako inakuja. Yes. Sisi tumechekwa. Walisema hatu. Hata ndefu hatatoa gari. Sadaka shilingi 30 aka jamaa nilikuwa natabiria. Oh, bora mwisho maka nitapata gari. Gari utapata wapi? Ndio hii hapa. Amen. Unajua hata watu wanasema kanisa pia kana gari.
Ni nyinyi tu mlifanya ikakuweko. Amen. Maombi yenu na kutoa kwenu. Haleluya. Amen. Sasa wengine sasa wa makanisa mengine wanasema, unajua pia ameingia Freemason. Hakuna. Sijachukua kwa msaada yoyote wa mzungu hata siku moja. Amen. Kwa wazungu waseme, "Bo, tutakujengea kanisa," mimi sina hiyo. Sisi wenyewe ndio donors. Sasa sisi wenyewe kama tuko shetani, sisi wenyewe. Lakini mbo tuende kwa wao, kwa ajili tumwage damu ndio kanisa yetu imwage damu ndio tupate vitu. Hiyo hakuna. Mimi nitabaki tu namna hiyo. Hata kakiharibika, naweka tu kwa scrap na mimi naendelea tu na huduma hata na miguu. Bwana asifiwe sana. Amen. Siwezi tamani kitu cha mtu mwingine ambapo kinaweza fanya kanisa likawa na shida. Upeane watu tano, upeane watoto, upeane, ukombozi. Naongea kuhusu ukombozi, watu wa Mungu. Mungu hukomboa, anakomboa watu wake. Anapokomboa, nataka nikwambie mama, wacha kulia. Mimi mzee wangu alipotea, hajarudi. Atarudi leo. Kama alipotea utamuona akikuja, kama alikuja. Mwingine ati wangu analewa mpaka nakufa. Mna mere. Unafikiranga na makosa, ni mzuri tu. Malo aliko makosa. Amen. Pombe ndio makosa, lakini hana makosa. Tuna mlevi akiingia kwa anapiga watu mateke. Tuna mwingine mlevi anaingia na anaenda kulala. Ana makosa gani? Amen. Anaingia tunasema, "Mama, unaambia kwa baba yako ugali ndio kakula." Na akilewa sana, unampaka ugali kwa mkono, unaweka omena. Kufika asubuhi kuuliza, "Nilikulako jana?" Utaona. Angalia mikono yako. Bwana asifiwe. Sasa nyama yenye ulikuwa umemweka unakula unamaliza. Sasa unampaka omena kwa mkono na ugali unampaka kwa mdomo, unajua huyu jamaa akilala kwa muda na njaa itamuuma. Kiwa unasema hukukula, angalia kwa mikono yako. Ukiangalia kumbe nilikula, kumbe ulipakwa tu. Bwana asifiwe. Amen. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, ukiwa mtu mzuri, fanya mzee wako akuje, umlete kanisani siku moja, wanamuombea siku mbili. Pombe hizi si zetu, za mababu wetu wenye walikuwa wa zamani. Si niliwafundisha nikawaambia, boma yetu ilikuwa international pombe. Na ukiona vijukuu vyetu hapa wanakunywa, letu lilikuwa international pombe. Unapata mtu ako namna hii, saa 2 amelala, anaamka saa 4 anaenda ya pili, saa 7 anakuja kulala saa 12. Amen. Amen. Ukiona watu wanakunywa pombe kwa watoto wetu hawa, usifikirie ni ya hapa, ya huko. Mpaka tukane vitu vya ukoo. Vitu tudemu kwa bana befu baba. Amen. Amen. Leke efwe sera. Kwetu wacha kucheza bwana. Kwetu ni mitungi. Bangi ni international. Hii ni Afrika mzima. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa ajili ya mababu zetu walifanya hayo. Ndio nakwambia, ukiona tunafundisha kuvunja madhabahu, kama una kitu cha kuvunja madhabahu, leta ng'ombe yako, tuvunje madhabahu tuende nayo. Amen. Amen. Utauliza ati ng'ombe inaenda wapi? Wewe umevunja madhabahu tena unauliza mahali inaenda. Bwana asifiwe. Amen. Ndio unapoona Yesu anapofanya kazi hiyo, hiyo vitu vitaisha. Vitafanya nini?
Vitaisha.
Si unaona mimi nitoka kwa ukoo hiyo, lakini sijakunywako. Sijakunywako pombe. Lakini watu wangu wako huko. Brother. Brother. Nikiingia, brother. Brother ameingia. Wananigota pa, nipa hapo 200. Naambia 200 yote, ukimpea 100 ameenda. Nasema hiyo imetosha omena. Sio omena. Dakika kidogo nitoka una kepo na kupita. Huyo ndugu yako. Oti bwana tena omena. Hiyo ni vitu vya ukoo. Tukikemea vitaenda. Amen. Amen. Ndio unaona Mungu akaniambia, ambia watu wavunje madhabahu ya ukoo. Amen. Amen. Ukiona ikiingia kati yako, si wewe, ni pepo ya wale watu walikuwa wa zamani, mababu wetu na wale mababa zetu waliotangulia. Amen. Amen. Hiyo ndio madhabahu tunavunja. Haleluya. Amen. Na hiyo yenye laana. Unajua laana ikitaka kuingia kwa boma, unajua vile inaingia? Niwaeleze leo? Niwafafanulie? Eh? Ukiona mtu anaanza kupeleka mtu kwa polisi, anakamata huyo, akaweka kwa polisi. Namna hiyo? Itafuata mtu mwingine wa nyuma, tena ataweka mtu mwingine kwa polisi.
Kwa polisi.
Si kutaka kwake. Pepo liliingia mmoja na akaweka mmoja kwa nini? Polisi. Sasa huyo mwenye anakuja atanyamaza, wale wa nyuma wataweka mtu kwa nini? Polisi. Ni vitu vilitoka kwa watu wa zamani.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, neno moja ni kubadilika. Neno moja ni kufuata Mungu. Na ukifuata Mungu, tafuta sadaka ya kuvunja nini?
Madhabahu.
Tukimaliza kuvunja, utaona uchanganye kwa unakuwa mhubiri. Amen. Amen. Sasa mtu akiniona sasa mimi nikihubiri, watu wanasema na hii mtu ni mwendawazimu, lakini Yesu anatenda kazi. Amen. Amen. Nataka niwaambie kanisa, mpende Kristo. Matoleo, mtu akisema mkuje mchange, hata ukitaka mwingine leta leso na unatupa tu hapo, waende wauze. Kwa maana nikiingia hapa niseme kila mtu atoe nguo zenye ako nazo, turudi nyumbani uchi, alafu tuende tuuze, tutapata pesa kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Tena kusuka nywele ni pesa mingi, kama ya Mjaluo huyu. Pana chesa, akikwambia utashangaa. Hizo zilitolewa tu zikatupwa huko. Anasikia tu anameza mate. Anamezanga mate, ni hiyo ni uchungu, hata Mungu hakupi kitu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Wengi wamekatalia kusuka, lakini nataka nikwambie, Bwana, maandiko inasema msisuke manywele. Amen. Amen. Kwa maana wale walikuwa kwa zamani walikuwa wanasuka. Ilikuja ikaleta shida. Kwa maana mtu akisuka nywele, ukimpata amesuka nywele, kama unatoka kazi umechoka. Umelimia mraba, unachoka, unapata mtu anasuka nywele. Anaambianga mtoto, "Peana baba yako hii, mwaga." Mtoto atamwaga chini nyama, atamwaga kila kitu chini. Amen. Amen. Sasa hii ndio walifanya, hao manabii wakaandika, mwanamke asisuke nini?
Nywele.
Na avae nguo ya kustiri kanisa. Unaona wengine wakitoka hapa wanavaa za kanisa. Kufika nyumbani, nani anataka kuona magoti yako? Nani anataka kuona mapacha yako? Mapacha watu washaona, hiyo vitu wameona, ni vinafanana, hakuna tofauti zingine. Ni kubadilika tu, mfuate Kristo. Bwana asifiwe sana. Vaa nguo inakufaa, ukitembea haina aibu mbele ya watu. Amen. Amen. Bwana yako akikwambia ati vaa nguo fupi ndio nikuone, huyo bwana ana meno. Na akiona nguo mzuri mahali, anunulie bibi yake, utaona kwa maneno. Amen. Amen. Unapoona Yesu ni mkubwa. Amen. Amen. Maisha yenu iwe katika
Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi kidogo. Kuanzia leo, mjifunze kufanyia Mungu nini? Kazi. Mjifunze kutolea Mungu matoleo. Hata mimi leo ningetoa, lakini wageni wametoka mbali kutoa, mimi nitoe kweli? Mimi siwezi toa, huyu mwalimu maneno yake tu, ana moyo mzuri wa kutolea Mungu. Hii haiwezi isha. Bricks hiyo mpaka vile kanisa itaanguka na Mungu anasema atanitengeneza. Amen.
Amen.
Maisha yako italindwa siku zote za maisha yako, adui wako atakuogopa. Amen.
Amen.
Muna masikio?
Yes.
Mwichiranako?
Yes.
Mko na masikio hapa?
Yes.
Aliye na masikio na asikie hayo Bwana anaambia makanisa.
Bwana Yesu yuko hapa. Bwana Yesu.
Madhabahu ya Luka kubala, disha ambaye jina waliomwita Bwana. Ibeka motelewa pa. Vunja madhabahu iruka idiscussion leken semele sai nuto. Vunja madhabahu ya uchawi katika ukoo. Disa amele baba glory. Vunja madhabahu ibeseke alalo sorore sendele bakama na nona glory. Vunja madhabahu ya wachawi. Vunja madhabahu vitu vya ukoo. Vunja madhabahu usharati. Vunja madhabahu ibeso kerebo shaka ilikuwa watu wa kale ya mababu zao. Wale watu walikuwa wa kale, baba wale masangas, wale watu walikuwa manyanya. Vunja madhabahu ibeso kama idulo sene kalaba imodose akamba pole mai kolebo amadaba. Vunja madhabahu esugu, esugu ya umaskini, yaani mtu kutokuwa na kitu kwa mkono. Vunja madhabahu ya watu kutokusoma. Borebo, angakaka, amabobobore, asanganganga, obobo, obobo keneno. Vunja madhabahu iboseke, anokopolo, sopolo, bopopo, kiburi. Vunja madhabahu ekeko, olobo, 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 kama mama, mama, isenje, isenje, kama kote che. Vunja madhabahu ige kingo, kingo, kingo kama logo moseke. Alole ni mesede. Ama popo, popo, senga mogolo mosikide na. Vunja madhabahu ebose, ile aliyojua Bwana. Tuna vingine hamkujua. Amokoko, aesoko, amababa, inonoto, isinge, kala masorera.
Vunja hiyo madhabahu. Ibeko my onomo imono imono ke benzenda glory. Wewe naelewa hiyo Bwana. Vunja madhabahu mahali aliolewa. Hiyo Baba uwe Mungu. Kiburi, mambo yote ya wachawi, misambwa, vitu vya kale. Vunja madhabahu katika jamii yao Bwana. Mahali aliolewa, vunja hiyo madhabahu. Ibesoka henge henge. Vunja madhabahu ya washerati. Ibisa koko moresengenge mamomomoshi singe kamoti amagamo tenga makakanga shongongo shongongo bobo singingigika mama ingengenge somo somo amaraba. Vunja madhabahu ieso alose umasikini kitu kwa mkono ni ngumu, watoto kusoma ni hatari, pombe kukunywa. Vunja hiyo madhabahu. Ibo kila nokole saini hanga hanga. Vunja madhabahu ya kutokukaa na amani. Ibosha inges angole samore saidi rikaso leba pa Jesus obon saka ainadelewa baba pa. Nasema wewe ni Mungu, rejesha watoto wake. Nataka watoto wake kuanzia leo wao watoto wapya, kuanzia leo yeye mwenyewe mpya katika boma lake, mambo hiyo mapya kuanzia leo. Wewe ni Mungu, hata takasa mwili huu. Nataka utakase mwili kuanzia leo, asichoke tena. Takasa mwili wote, ng'oa vitu vyote, ng'oa ndani. Baba, takasa mwili huu, isiwe na vitu vya misambwa, watu wa kale hao. Yeah! Ningoza Bwana, nataka kuanzia leo vyote vikae baharini, na yeye awe mpya na mwili wake rudi na afya, kila maisha yake, nyumba yao iwe na kitu kwa mkono. Pae!
Yesu yuko hapa, Bwana Yesu. Yuko hapa, anaokoa, yuko hapa, Bwana Yesu. Yuko hapa, Bwana
Vunja madhabahu, jina inaitwa kiboko. Jina la kiboko tunavunja madhabahu yake. Ilikuwa watu wa zamani. Vunja madhabahu. Yesu ride baitolesa imokole na tolenga kalamanzore tende. Vunja madhabahu ya jina. Vunja madhabahu ya wachawi. Vunja madhabahu ya watu kwa kukoo Bwana. Vunja madhabahu ya wale watu wa kunywa bangi. Vunja madhabahu ya watu wa kuwa wanafunza. Watu wa zamani kuwa wanafunza kwa miguu. Ikes kulum angeko kulum akalama kilolo. Vunja madhabahu ya wale watu wasiosoma. Vunja madhabahu ya washerati. Bike bando tesete. Vunja madhabahu. Ibise banga kakaka ugugugugugu sigirigenge. Pole. Vunja madhabahu watu kuwekwa gereza. Vunja madhabahu ya watu wa kuomba uchochezi. Vunja madhabahu ya maisha yake. Ibesa alakala somboloko semberete alagamenza gilal. Vunja madhabahu ya watu kutangatanga. Vunja madhabahu kama ilikuwa mashangazi, kama ilikuwa mashangazi yao, ilikuwa baba ya manyanya, ilikuwa mababu. Vunja madhabahu ekore sango alabanzo pango mahali aliolewa. Vunja madhabahu kiburi, vunja madhabahu uchawi, vunja madhabahu ya wivu katika maisha yao, vunja madhabahu kwa watoto wao kuchukiwa. Ibeshe kapanga kangangang. Hey! Vunja madhabahu ya magonjwa yasiyojulikana. Vunja madhabahu kama ilikuwa ya watu wa zamani. Vunja hiyo madhabahu. Ike maihehe horoho hashaha makokoko moro sore na no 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 panga ijono ndore koro bare kore kore. Vunja madhabahu ya hasira. Vunja madhabahu ya kupigana. Vunja madhabahu watu walikuwa wanapigana. Iheke akakaga. Watu wa vita, piga hiyo madhabahu. Piga. Watu walio wanapigana hao. Watu wa vita katika boma hiyo. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Watu wa vita. Vunja hao watu. Walikuwa na vita. Vunja hiyo madhabahu. Vunja madhabahu. Yeah! Vunja hiyo madhabahu. Hao watu walikuwa ndani yao. Watu wa vita hao.
Watu wa magonjwa, funga hiyo madhabahu. Walikuwa wengine washerati, vunja hiyo madhabahu. Ng'oa wenye vita hao. Wenye vita walipigana na watu tangu zamani. Vunja hiyo madhabahu. Yeah! Vunja hiyo madhabahu. Hiyo miungu ilikuwa ya wao, miungu ya ukoo, miungu ya manyoka, miungu ya watu walio na miungu ya minyoka. Vunja madhabahu ya hiyo nyoka, baba yangu. Vunja hiyo madhabahu iliyofanya watoto wasisome. Vunja madhabahu watu kuwa wanafunza miguu yao, Baba, ni tu funza tupu. Vunja hiyo madhabahu ya watu kutofanikiwa makononi. Vunja madhabahu ya umasikini. Vunja madhabahu. Yeah, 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 yeah. Ya magonjwa ya kifua, vifua. Vunja hiyo madhabahu. Kitu kukaa kwa kifua hiyo. Hiyo kitu itoke mara moja. Vunja hiyo madhabahu itoke hiyo kitu. Toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu. Piga hiyo kitu mvuke. Vunja madhabahu, toa hiyo kitu. Kitu kuja kujaa kifua hiyo. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Vitu vyote viliofanya. Maliza nguvu. Vunja hiyo madhabahu. Nafika mahali visungusungu. Vunja madhabahu ya wale watu walikuwa na visungusungu. Wale watu walikuwa wanaishiwa nguvu. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo wachawi, watu wa misambwa, watu wa mapepo, watu walikuwa na laana zao. Vunja madhabahu ya watu wa kale. Yeah, kibao. Ish. Akina nyanya. Akina nyanya ndio huyo. Kwa akina nyanya, vunja huyo madhabahu. Vunja madhabahu akina nyanya. Vunja hiyo madhabahu akina nyanya hiyo. Vunja hiyo madhabahu ya akina nyanya imeingia hapo. Vunja madhabahu. Madhabahu ya akina nyanya hiyo, choma moto. Choma moto akina nyanya hiyo imekuja. Vunja hiyo madhabahu. Vunja ya manyanya, vunja madhabahu ya wakina nyanya waliokuwa wamelaaniwa na vilamo vyao. Vunja madhabahu. Watu walikuwa na miungu mingi. Iye, iye, iye. Vunja hiyo madhabahu. Ikenyenyenyenyenyengongo mama. Vunja madhabahu. Watu walionyang'anywa baraka. Vunja hiyo madhabahu. Baraka zao zinanyang'anywa na watu. Vunja hiyo madhabahu. Wanapobarikiwa, madhabahu ya watu inakaa mbele yao. Vunja hiyo madhabahu. Ibe soreke, soreke magono sako nana. Pia imekede, imekede. Toa yote. Paingine, angone. Weka yote machura hiyo. Vunja madhabahu. Hiyo machura iruke kwa mitungi. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo machura hiyo. Chura hiyo ni ya nani? Ruka kwa mtungi. Vunja madhabahu ya machura. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo machura iondoke mara moja. Vunja madhabahu ya ukoo. Vunja hiyo madhabahu. Vunja kabisa. Kula moto. Vunja madhabahu. Hey. Ndio hiyo. Kutoka ile ilikuwa imekukatalia. Vunja hiyo madhabahu. Ke, kulugulu. Senge. Lano. Sapara. Vita vyako ni kapolenzi kile. Taka uvunje madhabahu hiyo. Taka toka hapa atakuwa mpya. Vunja madhabahu, vitu vinazuia baraka zake. Vunja madhabahu, watu waliovunja Bwana. Vunja madhabahu mahali aliyoolewa. Midomo mingi. Maneno kwake. Vunja hiyo madhabahu ya ukoo hiyo. Vunja hiyo madhabahu. Ebese masoro pole sana tolomandi. Hakananga sombo, sombo kapamo polo setenza. Vunja madhabahu. Ibe ingenene sangolone kangongo monono singenge mapolopo askando mainiki anoleba. Vile asiyovijua vyote sasa viondolewe. Vyote asiyovijua vilikuwa kwa baba yake, vilikuwa kwa mababu yao, yote sasa umeitoa. Ibosoba, ibosoba, mibani na mitungi hizo. Pai! Jesus kulimenza gloria maton leva, I know no palamba gloria. Pai! Nakushukuru Yesu, kwa maana Baba unasema utampea upya kuanzia watoto wake, kuanzia jamii yake, na yeye mwenyewe atakuwa mpya. Vitu vyake kuanzia leo itakuwa mpya. Baba, wewe ni Mungu, nitashukuru. Pai, asante Yesu. Pai, Jehova, takasa mwili huu Bwana. Kuanzia leo asikuweko Baba na udhaifu. Roho Baba mpe upya na watoto wake wote wao wapya, familia yake iwe takatifu. Baba yangu, wewe mwenyewe umefanya, ameivunja hiyo. Roho Mungu afanye asafishe maisha yake yote, akitoka hapa asiwe mdhaifu tena. Takasa mwili huu. Pai.
Ukimuomba Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Ana uwezo. Bwana Yesu ni Bwana wa vita.
Hii ni kondoo ya kufunga madhabahu. Bwana, ndio hiyo.
Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Nimemuona Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Anafungua waliofungwa, ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Muona Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Anafungua waliofungwa, ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Anaokoa maisha yetu, ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Ukimuomba Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Ukimuita Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Ukimwamini Bwana Yesu ni Bwana wa vita.
Vunja madhabahu ya majina hiyo.
Bwana wa vita. Ana uwezo. Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Nimemuona Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Nimemuona Mwana wa
Ngabo, Ngabo ndio nataka. Pande nyingine Ngabo. Inua mkono. Baba, navunja jina la Ngabo katika msichana huyo. Vunja madhabahu ya mama huyu Bwana. Vunja madhabahu ya jina hilo Ngabo. Vunja madhabahu ya kutokuwa na amani Bwana. Mapepo kujaa kwa nyumba Bwana. Vunja madhabahu. Nyoka barako angenge sukumu sukumu kerengo ngomba ingene soro kelema sugilori kidienzo monante bango pango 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 pango. Vunja madhabahu ibise ibeshe kolemo soko kutokuwa na amani. Vunja madhabahu ya mwili kuisha, mwili kuisha, mwili kuisha. Vunja ya madhabahu ya mwili kuisha Baba. Vunja madhabahu kitu walioweka ndani yake hiyo joroko, vunja hiyo itoke. Mwili imekonda mbaya Bwana, leo nataka umpe mwili mpya. Vunja hiyo madhabahu ikose kolese imedese tanant. Hiyo kitu kilikuwa kimefaa ndani ya chakonda hicho, sasa rarua hicho kwanza, rarua kitoke ndani, alafu mwili uachiliwe. Vunja hiyo madhabahu ikeke Moses leva Baba Glory. Vunja madhabahu ya mapepo kuanza kutulinda Bwana, kukaa kwa nyumba. Vunja madhabahu ya kutokupata uhuru, yaani maisha yake ni maisha ya taabu tupu. Vunja madhabahu hata riziki yao haiko mkononi mwao. Vunja hiyo madhabahu aliyofunga vitu ndani mikononi mwao kwa watoto wao. Vunja hiyo madhabahu. Huyo aliyokonda Baba, umesema kuanzia leo umemtoa mwili, nitarudi hapa nitapata mwili mpya, atarudishiwa afya yake yote. Umenijibu Baba yangu, umpe afya mzuri, kwa maana mwili hauna magonjwa. Huyo alikuwa ameweka ndiye alikuwa Baba, madhabahu yenye nimefunja. Vunja madhabahu ya watu kutokuwa na kitu Bwana. Vunja madhabahu ya watu kufukuzwa kwa boma Bwana. Vunja madhabahu ibeshe kana mode ibese alotese. Vunja madhabahu ya kufanya Baba wanapokaa amani haipatikani. Inapata mzee mapepo, yeye mwenyewe mapepo, hata wajua toko wapi, hata kitu akishika kwa mkono Baba haiwezekani. Vunja madhabahu hata ya kazi anapomzee anapopata kazi yenyewe ni kazi, maneno magumu. Vunja madhabahu ikenzo amananzo kalamang'one anganganganganga tulu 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 murigi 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 kama no amanga mama manga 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 ma omo momo momo shikineno anganga tumu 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 kama yeah. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo ndio nataka uvunje kabisa. Kumu hiyo ndio nataka iende kumu. Hiyo naijua peke yangu, siwezi kuambia.
Yokumu kimote aloke ang'ong'a sama sama imono sende pango koloma emenete menete kanango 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 amokoto amokoto kemenes.
Kuanzia leo neno alinipa ni moja,
Vunja madhabahu. Moja, hatarudishiwa afya yake. Nilivunja hiyo madhabahu, nataka nikirudi Bwana nipate mtumishi wa Mungu. Vunja madhabahu ya kumnyang'anya maombi, vunja madhabahu ya joka baba yangu, vunja madhabahu ibeso kama sekalo saneto abalasa balasa komononono si amanganga kimono kimono kobono si titenza bama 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 imi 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 kamoke kamoke kamalanso kilo pa nimeona ukipeleka Bwana. Baba mwache sasa huru kuanzia leo, Baba mweka huru. Ashukuru baba yangu, ashukuru Bwana. Baba, takasa mwili huu kuanzia leo, takasa mwili, mwili usiweko Bwana, watoto wao wao wapya, hata mwenye wao mpya, kuanzia leo na mzee wake, nyumba yao iwe wapya, maneno yao wapangie mapya, sigiza itoke mbele yao, wasichoke wanapotoka hapa, maisha yao ibarikiwe na Baba wape baraka hiyo, kwa maana umevunja madhabahu, neno ngumu sana. Bye. Majina yangu ni Apostle Stefano Egesa, mtumishi wa Mungu. Leo nimekuwa kwa kanisa la Nasewa kwa ajili ya kuvunja madhabahu na kufundisha watu ukombozi. Bwana awakomboe kutoka katika nchi za Wageresi, ili aweke mtu huru aliyofungwa na hata nyayoka afunguliwe. Niko Nasewa, Church of the Lord Revival Ministry. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo unaweza, Baba mtakatifu ulio mwema. Nashukuru Mungu ninapowaombea Baba, wewe ni Bwana ambaye watazamaji Baba waone Yesu unaweza mambo yote. Ubusagiza Baba funja I imagine leva pai kudonda leva sata. Baba wachilia watu wote waliofungwa. Roho wa Mungu aweke huru Bwana. Pa wale waliotazamaji wote wanapoangalia Bwana, akiwa akiona macho ya Bwana, ili Baba afunguliwe mahali aliyofungwa, Baba mweke huru. Nashukuru kwa maana mkono wa Bwana utakuwa juu yake.